Alibadilika kabisa, akawa mtu mkarimu, mpole na muungwana. Anasema uongo ndugu zangu? Akawa msaada kwa kila mtu. Kwa hiyo jambo moja la kujifunza sisi kwa kifo cha Simon, tuwe watu wema, tuishi maisha ya wema, ya kuwajali watu wengine na kuwasaidia watu wengine na kumfurahisha Mungu. Simon amejitahidi sana kuishi maisha mazuri. Kati yake yeye na Mungu mimi sifahamu, lakini mimi kama binadamu nashuhudia kabisa Simon alikuwa ni mtu mwema mno. Kwa hiyo familia yangu pale Nyashimba, kila kitu alikuwa anafanya yeye. Kila kitu. Kupata msiba atatoa gari, atasomba maji, ataleta kuni, atafanya kila kitu. Na wala hachoki kufanya mambo hayo. Wakati wa kampeni zangu za siasa tuko naye kila mahali. Siku moja nikumbushe, na yeye kama atakuwa ananisikia, alinibeba kwenye gari yake hapa, tumeshindwa uchaguzi mwaka 2010. Akasema nikupeleke Mwanza. Tuna hasira. Alipaki kwenye gari yake, ilikuwa ni Prado ile. Aliendesha spidi sijawahi kuiona. Aliponishusha Mwanza nikasema gari lako mimi sitapanda gari lako tena. Na yeye ananisikia hapa ninapoongea. Uongo ndugu zangu? Hiyo spidi mimi nilikuwa nasali safari nzima. Namuomba Mungu atusaidie tufike salama, sio? Kwa hiyo mimi nasema Simon, pumzika. Umetimiza kazi yako, ulikuwa mtu mwema, tutakukumbuka siku za maisha yetu. Tutajifunza kutoka kwako kuishi vizuri na watu, kujali familia zetu, kujali wake zetu na kujali watu wengine. Uchapakazi wako leo unaofanya tutajifunza kutoka kwako. Kwamba unaumwa lakini unafanya kazi. Uko kwenye baiskeli lakini unasimamia gari yako na kutengeneza. Kwa hayo uliyofanya Simon, sisi tutajifunza kutoka kwako. Pumzika kwa amani rafiki yangu. Mungu wa mbinguni akupumzike na milele. Asante sana.
Basi Baba Mheshimiwa, tukushukuru kwa neno. Ni kweli Simoni amekuwa msaada kwetu, wala hakubagua mtu yoyote. Tukitaka kumwelezea Simoni aliyoyafanya ni mengi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.